Tumsifu Yesu Kristo, taifa la Mungu.
Leo ni siku ya 25 ya Kwaresma.
Ujumbe wetu wa leo unasema,
Ni nani aliyemuua Yesu?
Katika tafakari ya leo, na tujiulize basi, hivi ni nani aliyemuua Yesu?
Yuda Iskarioti alimsaliti Yesu.
Petro alimkana.
Wanafunzi wake walimkimbia.
Kuhani mkuu alimhukumu.
Pilato alimtoa kwa watu.
Watu nao wakamkabidhi kwa askari.
Askari walimbeza, walimtemea mate, walimpiga na kumvika taji la miiba. Walimbebesha msalaba na kumtundika msalabani.
Yesu alipata kipigo, aliona njaa na kiu. Yesu alikufa pale msalabani.
Lakini si kwa tamaa za fedha za Yuda ambazo zilimuua Yesu.
Si Pilato aliyemuua Yesu kwa kumtoa kwa hofu ya Wayahudi.
Si Mafarisayo na waandishi walimuua kwa wivu.
Si askari waliomuua Yesu.
Kama hawa wote hawakumuua Yesu, ni nani aliyemtoa Yesu hadi kuuawa?
Ni Mungu Baba ambaye alimtoa mwanaye wa pekee kwa upendo wake mwingi kwetu sisi. Yesu alitolewa auawe kwa ajili ya dhambi zetu, akafufuka ili tufanywe waadilifu. Waroma 4:25.
Katika kipindi hiki tunapoelekea Pasaka, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna ya kipekee kabisa kwamba Yesu hakukataa kuuelekea msalaba.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Yohana 3:16.
Yesu hakujitoa kufa kwa ajili yetu kwa sababu sisi tulikuwa wema. Paulo anasema,
Bali Mungu anaonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tungali wenye dhambi.
Warumi sura ya 5 aya ya 8.
Mungu aliwaambia Waisraeli hakuwapenda na kuwateua kwa kuwa ni wengi mno kuliko watu wengine. Walikuwa wachache kuliko mataifa mengine duniani, lakini ni kwa sababu Mwenyezi Mungu aliwapenda. Kumbukumbu la Sheria 7:7-8.
Basi na tumalizie tafakari yetu hii ya leo kwa kubeba ujumbe huu. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Isaya sura ya 53 aya ya 5 mpaka ile ya 6.
Asanteni sana kwa kusikiliza tafakari. Tafakari imetoka katika kitabu cha Rarueni Mioyo Yenu, Tafakuri za Kwaresma, Kusali, Kufunga na Kutoa, kilichoandikwa na Profesa Innocentus Alhamis na kusomwa kwenu kwa unyenyekevu mkubwa na Dorothea Clementi pamoja na Furaha Chaula. Asanteni sana na Mungu atubariki.